Download na install app ya Bongo Boxing Safari.
Mimi ni Ashura Kasim kutoka Bongo Boxing Safari. Tupo na mmoja wa mdau au mwanachama wa mabondia. Tunataka kumuuliza maswali machache ambao sasa hivi tumetoka kwenye mjadala. Mjadala wa leo umeuonaje?
Mjadala ni mzuri sana, lakini mjadala huu kwa mtazamo wangu mimi umekuja kwa msimamo wa kiserikali. Kwa hiyo kwa sababu serikali ndio wasimamizi, tuwakubalie. Lakini makundi vile vile hayo ukiangalia pia ni rahisi sana kupenyeza viongozi wafanya biashara, lakini tunaenda msimamo huu ambao wa serikali unaweza pia ukasaidia ngumi za kulipwa Tanzania. Ngumi za kulipwa Tanzania ziko ovyo sana katika taratibu nzima ya uongozi kutokana na katiba yake. Wengi wapi? Lakini vile vile mimi naangalia kwa mtazamo mwingine kwamba inakuwa ni rahisi sana makundi haya kununulika kimapema zaidi kuliko mabondia wengi, ambapo mtu hata kama akinunua shughuli ipo. Lakini kwa sababu serikali imeamua na inaonekana ni njia sahihi na njia nzuri, na wao wamezungumzia kwamba watakuwa na watasimamia kihaki, basi twende nalo, tuwakubalie serikali kama walivyoamua. Lakini kwa mtazamo wangu mimi naona pia ni wanaweza kuingiza viongozi wafanya biashara ya ngumi, kwa sababu hivi sasa hivi umeona ngumi ina biashara, basi kila kiongozi yoyote kule, msomba mkokoteni, sijui mcheza chakacha, wanakuja kugombea kwenye swala la boxing, kwa sababu makulu wameona kwamba maboksa hawafikiri ama kuna watu ambao hawawezi kujitambua. Lakini mimi najitambua, ndio maana nimekuwa na msimamo mmoja tu. Ngumi za kulipwa bado zina vurugu na zimekwama kutokana viongozi wengi wameingia na tamaa ya kupata pesa zaidi kuliko ufanisi.
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Fadhili Majiha. Kulalamika, mimi nina haki ya kulalamika kwa sababu mimi ni bingwa. Bingwa wa WBA Pan Africa, nimechukua Nairobi, nimechukua South Africa, nimempiga bingwa Indonesia, na juzi nimetoka Uingereza kumpiga bondia mkubwa. Renki yake mzuri, ana rekodi ya macha mzuri, ana medali na ni bingwa WBO. Nimetoka kumpiga knockout round ya 4. Lakini cha kushangaza, yani kamisheni, umeona bwana, hamna jambo lolote, yani hamna jambo lolote ambalo limestuka, yani kuonekana kama kuna bondia mkubwa akafanya mambo makubwa tofauti na mabondia wengine, kwa sababu hapo mabondia wengine wanafanya vitu ambavyo ni vidogo lakini wanakuwa wakubwa, na sisi tunafanya mambo makubwa, tunawakilisha nchi, afu hamna jambo lolote linalotokea. Siwezi kumzungumzia Mwakinyo au kumzungumzia nani, kwa sababu professional boxing zina njia zake na kila kitu. Sawa, Mwakinyo ana bahati, lakini ukitaka kuangalia uwezo wa Mwakinyo na mimi naweza kusema na uwezo mkubwa tofauti na huyo. Umeona bwana? Lakini kutokana kila mtu ana bahati yake, huwezi kulilia bahati ya mwenzio. Yaani mimi nazungumzia kitu ambacho kinachonigusa mimi au kinachoniumiza mimi. Bondia anatakiwa akifanya vizuri, basi support ionekane, iwe upande wa serikali, iwe upande wa commission. Umeona bwana? Bondia akifanya vizuri, basi wampe support ili aweze kufanya vizuri zaidi na kuweza kuitangaza nchi yake. Siwezi kuishtumu 100% ila inatakiwa kama commission iangalie upande wa pili. Umeona bwana? Mimi ni bondia mkubwa, mimi naitwa Fadhili Majiha, hamna mtu asionijua. Lakini tangia mashindano yao yameanza Tanzania, sijui Azam, sijui DStv, sijui nani, si hatupati chance ya kucheza. Sisi mara nyingi tunaenda kupigana nje na tunashinda, tunarudi na ushindi Tanzania, lakini hatujulikani. Mimi ni bondia mkubwa, nimempiga Francis Miausho kwa kwenye ubora. Francis Miausho hajawahi kupigwa Tanzania, akapigwa na mabondia wawili, Mbwana Matumla na mimi Fadhili Majiha. Hakuna kitu kama hicho, lakini tunashangaa kwa sababu kama commission inatakiwa iwe na column ya mabondia. Mabondia tupo wengi karibia 300 na, lakini inatakiwa iwe na column kama mabondia 20 au 30 ambao wanawakilisha nje na ndani. Umeona, hao wapewe kipaumbele na waweze kusapotiwa ili waweze kufanya vizuri zaidi.
Hayo maamuzi ni sahihi kabisa yalivyofanywa na baraza la michezo, kwa sababu kama walivyosema wenyewe kwamba wamejifunza kutokana na iliyopita, na kweli, kwa sababu kama tukizungumzia kweli leseni tu mtu anaweza kuzigawa anavyotaka mwenyewe. Na hata leo nilikuwa nashangaa ndani, nilikuwa natazama nikaona list ya wachezaji na makocha, tunaona makocha kila mtu anajiita kocha, kila mtu anajiita meneja, lakini hajulikani ni meneja wa nani wala kocha wa nani. Nikaona tumekuwa wengi kupita kiasi. Sasa kama kwa njia namna mimi nadhani ni busara kubwa alivyofanya nani baraza kwamba kila chombo au kila section iwe na watu wanane wa kuja nani. Yote kwa sababu si waamuzi, mimi niko mimi katibu na mwenyekiti wangu Albakari Champion, lakini tutafanya taratibu na kuna mjumbe mmoja alifariki Yasin Abdalla, lakini tutafanya juu chini tuone kwamba nani watu wanane wanaotakiwa na sisi tuwe nao.
Si mabondia tu wanaofanya kazi kwenye commission, ni kwamba kama ikikaa sawa, ni kwamba kuna mambo ambayo yanatakiwa badilishwe kwenye katiba. Si mabondia tu, hata waamuzi wanategemea nini? Waamuzi vile wanategemea kwamba katika kama grupu lililopangwa litafanya mkutano mkuu, waamuzi wenyewe wameona kwamba wamekuwa wanatengwa, wa maamuzi yote yamekuwa yanafanywa na commission na chama cha waamuzi kimekuwa hakina nguvu pale. Na wachezaji vile vile wameona kwamba wanajitahidi, wanapigana nje, wanarudi hapa, wanaletea taifa heshima, lakini hakuna mtu anakuja kuwapokea airport au hata ku acknowledge kwamba amefanya kitu kizuri kwamba nani. Kwa sababu ukitazama wenzetu wacheza mpira, nakumbuka hata marehemu Rais JPM aliwapa zawadi ya viwanja, lakini kuna mabondia ambao wame excel, wamefanya vizuri zaidi katika kuwakilisha taifa. Nafikiri na wenyewe wangeangaliwa na Mheshimiwa Rais na wenyewe wakapewa hata viwanja.
Tumeona pale ulikuwa unasisitiza swala kwamba watu waliokuwa na license ndio wapige kura na ukali appreciate. Lakini baadaye Allen alikuja na kusema kwamba inabidi iundwe kamati. Nini maoni yako kuhusu na swala hilo?
Mimi maoni yangu kwa watu wa license holder ilikuwa ni vizuri mwanzo wapige kura kwenda kwenye hatua ya pili, kwa sababu unaposema kuwa license holder labda watatengenezwa, mimi hiyo sikubaliani nalo, kwa sababu kama ilitengenezwa ilitengenezwa miaka hiyo, lakini kwa sasa hawajatengenezwa. Lakini hata hivyo ushauri aliotoa ni mzuri, lakini kuna mikoa mingine wananyimwa nafasi. Kwa hiyo ilikuwa tufanyeje? Kama wanasema mikoa vile vyama shirikishi vyote viko Dar es Salaam, lakini mikoa iko, kama wanaweza kubusti vyama hivi visajiliwe, wanashindwa nini kubusti mikoa ikasajiliwa? Kwa sababu kusajiliwa kwa mikoa kungekuwa ni vizuri zaidi, tukawa tumeshirikisha Tanzania nzima, na kwa mujibu wa katiba kwa mujibu wa kanuni iliyounda baraza kwamba ni vyama ni mikoa 10 tu, na mikoa 10 tunayo na zaidi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona kwamba hilo sio ubaya, lakini mikoa nayo ishirikishwe, na kama wanataka kuunda hiyo basi na mikoa naye waibusi. Umeona, na mimi ni mmoja kati ya watu ambao ninayosema vyama hakuna duniani kuwa na vyama, hakuna duniani hiyo. Na nafikiri BMT labda nao vile vile wanahitajiwa vile vile wapewe elimu kuwa vyama kwenye ngumi za professional hakuna vyama shirikishi. Ndani ya shirikisho kuna kitu kinaitwa kamati ya marefa, kamati ya mabondia, kamati ya nini, lakini sio chama.
Kwa hiyo ile chama cha mabondia, chama cha yote
Kwa hiyo mimi nilikuwa napinga hapo mwanzo. Kwa hiyo hao nao vile vile ni kama Dula Mbabe. Kwa hiyo nilikuwa nikiwapinga nikiwaambia kuwa duniani hakuna, kwa hiyo wakanichukia. Lakini kwa sasa naona tutakuwa pamoja kwa sababu wananielewa sasa. Kwa sababu maamuzi walioamua ni kuwa mabondia 10, manani 10, hiyo ni sawa. Tutakwenda alafu tutaenda kiprofessional zaidi kwa sababu wanahitaji elimu. Kila mtu anahitaji elimu. Elimu haifundishwi leo, ndio maana hii unaambiwa hii ni professional boxing, professional ya mtu. Kwa hiyo tunasoma na nchi zingine wanafanya nini, hatuwezi kwenda tu kama tunavyokwenda wenyewe. Kwa hiyo lazima unawaelimisha watu kidogo kidogo, watakuelewa tu. Na ndio maana ukiwa una msimamo mwingine atakuchukia tu kama Dula Mbabe.
Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.